Kwa hiyo mimi hili ndo soko langu hapa. Leo nimekuja kuzungumza na wenzangu. Mara ya kwanza nilikuja kuwasikiliza nyie. Sasa hivi nimekuja na mimi nataka na nyie mnisikilize. Sawa rafiki yangu? Mara ya kwanza si nilikuja kuwasikiliza nyie. Leo nataka nyie mnisikilize.
Karibu sana.
Mimi mwenzenu.
Karibu.
Nimekuja kutoa elimu ya uchaguzi kwa wananchi wote. Ndio maana nimezunguka maeneo karibuni yote ya Manzese. Lakini la pili, nimekuja kuwahamasisha muende mkajiunge, mkajiandikishe katika daftari la mpiga kura. Hii ni haki yenu ya msingi ya kikatiba. Kila mwananchi ana haki ya kushiriki uchaguzi kikamilifu. Kwa hiyo elimu ninokuja kuitoa hapa, la kwanza lazima mfahamu kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kutafuta viongozi wa serikali za mitaa. Na uchaguzi huu unaanza kwa mtu kwanza kujiandikisha katika eneo lake. Ni lazima upate nafasi ya kutambulika kama mkazi katika hilo eneo. Sasa watu wengi wanatofautisha kati ya daftari la kudumu la mpiga kura na daftari la mkazi ambaye ni mpiga kura. Mchakato tulionao sasa, hata kama una kadi ya kitambulisho cha mpiga kura, bado una nafasi na wajibu wa kwenda kujiandikisha, na hata kama hauna lazima ukajiandikishe. Kwa hiyo nendeni mkajiandikishe. Zoezi hili litaenda kwa siku 10. Jana imeondoka na leo mpaka sasa hivi hii nayo inaondoka. Tunabakiza siku 8. Zitumieni siku 8 zilizobaki vizuri kuhakikisha wananchi wote mmeshiriki kikamilifu kujiandikisha. Na mimi nataka niwaombe kwa umoja wenu, wengi nyie ni wakazi wa Manzese, msiache fursa ya kujiandikisha ikawapita. Kesho ni weekend, kabla hujaja kufanya biashara zako, pitia kwenye kituo chako katika eneo hili la Midizini, nenda kajiandikishe, alafu njoo ufungue biashara zako. Na kama mnavyofahamu huwa tunatumiaga weekend kwa ajili ya kufanya usafi. Basi kesho itumie kwa ajili ya kujiandikisha, alafu uje uendelee na shughuli zako za kila siku. Na kubwa, msiache kuwachagua viongozi wenu pale mtakapokuwa na nafasi ya kupiga kura. Na lazima muwe na hiyo nafasi kwa sababu ndio unaanza kushughulikia mambo yanayohusu maendeleo ya eneo lenu. Sijui kama nimeeleweka ndugu zangu. Kaka yangu umenielewa?
Sana.
Umenielewa eh?
Sana.
Haya, nisaidie kutoa elimu ya watu kujiandikisha. Leo wewe utoe elimu tu.
Mimi Kwa nafasi ya kuzungumzia swala moja, nalo ni kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi ujao.
Leo ni elimu na uhamasisho.
Uchaguzi huu hauwezi kutimia bila wewe kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Unajiandikisha vipi? Wewe unafanya biashara hapa Midizini, lakini unaishi Mbezi, unatakiwa ukajiandikishie Mbezi. Kabla kutoka Mbezi ujiandikishe, uje ufanye biashara hapa kuanzia kesho. Wale ambao wanaishi nje na Midizini, sio kwa sababu unafanya biashara Midizini uje uandikishe hapa Midizini utapiga kura, utakuwa umepoteza haki yako. Na haki yako ni ya msingi sana kwa kuchagua viongozi, kwa sababu kumchagua kiongozi maana yake utakapokuwa hujaenda kujiandikisha na kumchagua kiongozi utakuwa umepoteza sifa yako, na atakuja kiongozi ambao hutokuwa umempenda na atakuja kufanya kitu ambacho wewe hutaridhika wakati watu wengine walienda kumchagua. Madhara yake ni kukaa ndani ya miaka 5 bila kuwa na kiongozi aliye bora ambayo unaweza ukamchagua wewe. Shima alaikum Watanzania wote, na waombeni tutakapokuwa tumeondoka hapa twende tukaongee na familia zetu. Kuna watu ambao tuna watoto wana umri wa miaka 18 kwenda mbele, tuwahamasishe wakajiandikishe, kwa sababu kumchagua kiongozi ndio mwanzo wa maendeleo ya nchi. Na Mama Samia Suluhu Hassan.
Ni ngapi tena?
Mimi nasema 10. Yaani mimi kwa Samia sina matatizo. Wanalielewa. Najua huku chini ndio kwenye matatizo, lakini kwa Samia safi. Kwa hiyo miaka 10 kwa Samia. Tutengeneze hawa sasa watakaomweka Samia huko mbele. Kama Mtafanya kosa mkaleta viongozi ambao watakuwa hawana sifa, madhara yake ni miaka 5 Samia mtakuwa mmemchafua.
Ngoja nikutunze leo, umeongea vitu. Suluhu Hassan oye! Mama mingapi? Hapana, sijaona. Mama mingapi? Wafanyabiashara wa soko la Midizini, mama mingapi? Manzese na Midizini tunasema mama mingapi?
Mitano tena.
Haya bwana, nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.
Naondoka nao kidogo dogo.